Ya Tanzania ya viwanda tunapoelekea uchumi wa kati. Utakubaliana na mimi kwamba eneo la sekta ya sanaa ni eneo ambalo lilikuwa haijapewa uzito unaostahili, tofauti na nchi zilizoendelea. Kama ukiangalia kwa mfano China, kila wanachokizalisha, hata zulia tu, hata kikombe, kwa sababu wabunifu wote wanaangukia katika eneo la sanaa za ufundi. Kwa hiyo tunapoangalia mnyororo wa thamani kuanzia kwenye kilimo, huwezi kuwakwepa wabunifu, huwezi kumkwepa mbunifu wa mavazi, huwezi kumkwepa mbunifu wa zile ramani za majengo, huwezi kumkwepa mbunifu wa hata zile kazi zinazofanywa na viwanda, kuanzia viwanda vya nguo na viwanda vyote. Ni eneo ambalo kimsingi tulikuwa hatujalidadavua kwa kina na kuangalia umuhimu wake tunapoelekea Tanzania ya viwanda kuelekea uchumi wa kati. Lakini leo nina furaha sana kwa sababu kumpata spika, kumpata mwenyekiti, leo imekuwa tunaonana naye live, na hata kale ka bajeti ka wizara husika, bajeti ile, kwa sababu nimependa vile vile kuwa na mheshimiwa na wengine waheshimiwa tu, hawa ndio wanaangalia umuhimu na uzito wa sekta ipi ipewe uzito tunapoelekea Tanzania ya viwanda kuelekea uchumi wa kati. Nisizungumze sana kwa sababu unayo majukumu mengi sana Mheshimiwa Najma, na huyu ni mwenyekiti. Tunamuona pale akiendesha bunge pale, bajeti zikipita. Kwa hiyo wizara hii muiangalie vizuri, kwa sababu lakini amezungumzia Zanzibar. Zanzibar kimsingi tuna mawasiliano mazuri tu. Mimi ninayo namba ya Dr. Omar ambaye ni katibu mtendaji mwenzetu kule Zanzibar, Baraza la Sanaa Zanzibar, lakini sasa hivi ni BASIP wa baada ya kuunganishwa bodi ya filamu na lililokuwa Baraza la Sanaa Zanzibar, na ni maeneo ambayo tunafanya kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo katika kitu kizuri kula na ndugu yako. Kwa hiyo tutaangalia utaratibu wa kuweza namna gani swala hili liweze kufika kwa upande wa Zanzibar. Kwa heshima na taadhima, nachukua nafasi hii uweze kutufungulia semina hii, lakini kabla hujatamka kwamba semina imefunguliwa rasmi kwa watendaji hawa wa Dodoma makao makuu, Bukwenyi, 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 haya Tanzania. Na tusipoangalia kuwa na viwanda, kuwa na uchumi unaozingatia utanzania wetu, tutatekwa kifikra na mataifa mengine ambayo yameendelea na wanakuja kwa kasi kweli. Na ndio maana tunazingatia kuwa na cha kwetu, lakini tutumie teknolojia kuendeleza kilicho chetu bado kinachozingatia sisi ni Watanzania na sio wa China, sio wa Marekani, sio wa Kenya, sio wa South Africa, kwa sababu ndivyo wanavyofanya wenzetu kutumia teknolojia kutengeneza mazulia yao yenye flavor ya utamaduni wao, kutengeneza vyombo vya udongo vyenye flavor ya utamaduni wao.